Mimi nakwambia Harambee. Unaona hiyo cup inaitwa CHAN? Eh? Hiyo cup haitoki Kenya. Nakwambia haitoki Kenya sababu nakwambia McCarthy si alikuwa player wa Manchester. Ule ametengeneza kikosi inaitwa Gen Z. Gen Z Harambee Stars players. Gen Z Harambee Stars. Unaona kwanza jana venye TZ wamefanya. Sasa hizo timu zitakuwa tu ni hiyo design. Mimi nakwambia kuna msee alikuwa na kitambi. Bao ya kwanza iliingia hivi alitoa nguo zote jo. Ziliisha. Mimi nakwambia jamaa alikuwa anafanya slow motion venye ako natoa kitambi anafanya ah, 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 ah. Nakwambia si ilikuwa moto. Sasa ngojea sasa ya Harambee. Harambee mimi nakwambia wako na Gen Z. Gen Z imewaka moto. Gen Z Harambee Star. Hey, ni kama ile Harambee Starlet. Unaona hawa mademu? Walonje, Waluya, Waluya na Wajaluo, Wajaka, alafu naweka Wasapere wawili na Mkamba mmoja. Kwa kila timu haikosi Mkamba. Mkamba unajua naye kabla aingie kwa game kwanza lazima acheze ile kalongolo Nding, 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 na kilunda kizimbetsa kilunda na kilunda kizimbetsa kilunda. Umeona? Kila timu lazima Harambee Star na Harambee Starlet lazima ikose, haiwezi kosa kamkamba kamoja. Hao wengine ni Waluya, Mjaluo na Msapere hao ni moja moja na Wakisii wako Ndakas. Sasa unaona Olunga, mimi ama Olunga ametemwa nje. Aliambiwa kategoria yako imeisha bana. Hayuko kwa kikosi au anakuja sijui kama hata ako Kenya. By then tutaenda kufanya research tujue kama ako Kenya sababu sahi kama waka. Unaona hiyo shop yenye jana kulikuwa kumejaa. Kulikuwa kumejaa hivi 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 kwa shop. Watu wananunua jezi jo. Hii. Nakwambia hiyo ndo the first time nimeona mazee kitu noma. Yaani wasee wamejaa kwa shop hivi wakinunua jezi za Harambee Star. Hata for the first time. Lakini McCarthy ni moto pasi nakwambia. Huo msee amewaka hivi. Alikaa chini, unajua ni msee ako na experience, ashaichezea Manchester. Huyo ni msee ako na experience, anatengeneza kikosi inacheza game kama team kama PSG. Sasa shida nayo Chelsea walibeba kikombe lakini hawana ile impact. Kampuni inapita hapa ikipeana zile zinaitwa hiyo juice inaitagwaje? Inaitwa Predator. Nakwambia hata wanazipeana bure mpaka hakuna, ni kama Chelsea hainanga mafans, haina impact. Lakini unaona kama ingekuwa ni timu Manchester ama Man City ama Arsenal ama Liverpool. Sasa hii unaona hizo ma brand akina Predator, akina sijui Guinness Power, Coca-Cola. Sasa hii zingekuwa zimeenda hivi kama jana, ungeangalia shop ya jana.
Kulingana na wewe, do you think Kenya will defeat DRC Congo?
Kurepeat,
Kudefeat.
kudefeat, kushinda.
Watashinda, I mean.
Ah, si hiyo ni lazima. Hiyo ni kama unajua DR Congo ni kama mayai broiler. Na yeye Kenya ni mayai ya kienyeji. Sasa wewe huwezi linganisha mayai ya kienyeji, eh? Angalia, wacha ufala. Huwezi linganisha mayai ya kienyeji na broiler. Broiler is cheaper. Unaona? Broiler is cheaper. Harambee Stars ya sahi ni mayai kienyeji, mtu wangu, nakwambia. Anguka nayo. Anguka nayo. Nakwambia Waluya wako hapo na Wakisii na Wajaluo.
So, so unafikiria Kenya watashinda na mabao mangapi?
So ni 100. So ni 100. Wanaweza piga Burkina, wanaweza piga DR Congo bao kama 2-0 ama moja kamoja ka uchungu ama mbili. But 0-0, hakuna hapo. Na utaniambia. Sasa wewe fanya hivi, hiyo maswali ingine unaniuliza uliza, uachana nao sababu tunangojea game saa 9. Na mazee msisahau kunisubscribe. Unaona nyinyi mafanzi wa Arsenal na mafanzi wa Manchester United na Liverpool na Man City na Chelsea na watote. Kwanza Tote siku hizi imewaka moto. Next season kutakuwa moto. Nakwambia.
Kwangu mimi naweza sema mimi am a Kenyan, but may the best team always win.
Wewe ni Mkenya?
Good luck.